Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Karibu tena katika Za Leo TV kuendelea kupata makala bila kusahau majarida na habari mbalimbali kwa habari motomoto kwa zote ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini yote haya utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika baada ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update na habari mbalimbali kwa zote ambazo zitakuwa zinajiri. Leo tunaenda kuangalia Yanga rangi ya dhahabu. Kama inavyojiri kila siku na kuletea habari mbalimbali, habari za michezo, za kiburudani, bila kusahau interview mbalimbali za wasanii za ndani na nje ya Bongo. Lakini kwa zile update za michezo leo ni kuhusiana na Yanga, timu ya dhahabu ama rangi ya dhahabu. Kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amegoma kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbao FC wakati timu hiyo itakapokuwa kambini jijini Mwanza. Lakini Yanga ambayo itaweka kambi jijini humo kujiandaa na mchezo wa kimataifa Septemba 14 jijini Dar es Salaam dhidi ya Chesco kutoka Zambia. Ilitakiwa icheze mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbao FC. Zahera ameliambia Champion Jumatano hii, Mbao ni timu inayoshiriki ligi kuu. Kama mnavyofahamu, pindi timu kama Mbao inapocheza na timu kubwa hukamia, kitu ambacho si kizuri, kwani kinaweza kusababisha majeruhi katika timu yetu. Tulipoweka kambi Kilimanjaro, tulicheza na Polisi Tanzania, walitukamia sana bila kujali afya zetu. Endapo tutacheza na Mbao FC, yanaweza kujitokeza yale ya Polisi Tanzania, kitu ambacho ni hatari kwa afya yetu. Aliyasema hayo Mwinyi Zahera na kuongeza kwamba anataka kucheza na timu madaraja ya chini. Ni hayo tu ambayo Zahera amejaribu kuyazungumzia katika mechi ambayo ilitakiwa ichezwe kati ya Yanga pamoja na Mbao FC. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Je, Zahera yuko sahihi katika hayo maamuzi au una maoni gani kuhusiana na sport mwanamichezo? Lakini tunawatakia kila laheri Young African, kila laheri, mashindano mema. Endelea kutufuatilia moja kwa moja katika Za Leo TV kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kuendelea kupata update mbalimbali kwa timu za ndani na za nje, bila kusahau story zote ambazo zinakuwa zina trend na zina happen katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter. Na hii ni Za Leo TV. Nakutakia siku njema.